Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Unaweza ukanipata jijini Mwanza maeneo ya National, pia unaweza ukafika Dar es Salaam maeneo ya Banana, au unaweza ukafika maeneo ya Kenya Nakuru Stage. Unaweza ukatupata katika namba zangu za simu alama ya kujumlisha 255745382890. Namba inapatikana WhatsApp, inapatikana na Imo. Pia unaweza ukatupata kwa namba nyingine 0657861428. Unaweza ukatupata kwa namba ya Kenya, namba Safaricom alama ya kujumlisha 254745346999. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wote, katika siku ya leo mbele yetu utaona nimewaletea baadhi ya elimu, lakini pia swala hili la corona lina mambo mengi sana, ila sitalizungumzia sana. Lakini mimi ninazungumzia namna gani unaweza ukajitibu vikohozi. Unajua vikohozi zipo dawa nyingi sana za asili zinazofanya kazi ya hali ya juu ya kimataifa, na leo baadhi yake nitazungumzia baadhi ya zingine, na pia dawa hizi zinaweza zikajaribishiwa na wanasayansi mbalimbali wenye ujuzi mbalimbali kwa elimu nazojulishwa na Mwenyezi Mungu. Unaweza ukadharau vitu, lakini tukawa tuna baadhi ya dawa ambazo zinaweza zikatibu matatizo mbalimbali, lakini tunatafuta watu watutafutie, baada tutafute sisi. Fanyeni hizi dawa uchunguzi, alafu mnaweza mkapata matokeo mazuri inshallah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dawa namba moja kwa mtu mwenye tatizo la kifua kikuu, athima, kikohozi, vichomi, kifua, unaweza ukafanyaje? Tafuta tangawizi. Tangawizi inafanya kazi nzuri sana. Unaiponda vizuri, unatafuta pilipili manga, unachanganya vizuri, unatafuta mumange, kuna mtu unaitwa mumange, mizizi yake, unatafuta kuna mtu unaitwa kiligili mwekundu, unasaga unga wake, unatafuta chumvi inaitwa chumvi nyalanja, unachanganya, alafu unatafuta matulatula au ndulele, mizizi yake vizuri, unachanganya pamoja, unatafuta mkuyu, magamba yake unachanganya pamoja. Ukishachanganya pamoja, unatafuta limawe, magamba yake unakata kila kitu, unatwanga vizuri, unachanganya pamoja. Ukishachanganya pamoja, kwa mtu mwenye kikohozi cha hali ya juu, yani unakohoa sana, unajisikia vibaya, basi tumia kunywa hiyo dawa, hata kama ni ya kuloga, unaweza kuongeza hata na jivu. Yani hizo ni dawa za kimataifa, zinatibu kikohozi cha aina yoyote, hadhima, sijui nini. Tumia kunywa asubuhi, mchana, jioni, walai utapona kikohozi chako, utarudi katika yako vizuri na kumshukuru Mwenyezi Mungu na athima yako ikapotea. Na kama una matatizo ya mapafu yanabana sana, tafuta majani ya mparachichi, majani ya mkaratusi, majani ya mchaichai, changanya pamoja vizuri, tumia kunywa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu utakaa vizuri na utakuwa salama salimini. Na leo nakupa siri nyingine, unaweza pia ukatumia na karoti katika matatizo mbalimbali na pilipili kama hizi. Pilipili hizi zina maswala mbalimbali. Swala la kwanza, pilipili inafanya mtu agombane na mtu, yani inaweza kumgombanisha, ndio maana kali. Na ikiwa kali inafanya watu wasielewane, wakawa wakali. Ukiichanganya na baadhi ya vitu kumchomea mtu mbaya au adui, basi unaweza ukamhamisha au unaweza ukamfanyia akawashwa katika sehemu zake, au unaweza ukachagua, kwa sababu hizi pilipili zipo katika mlolongo mwingi. Kuna ya kichaa, kuna vile vidogo, kuna kubwa, zipo za kila aina. Sasa zina matumizi tofauti, zingine zinatibu mpaka macho. Mtu anaweza akashangaa pilipili inatibuje macho? Wakati inachanganywa na baadhi ya vitu, inatibu macho na mtu anaona vizuri na anapona, lakini ni mwasho. Hapo ukimueleza mwanasayansi atakwambia hapo haiwezekani mtu atawashwa. Lakini kwa tiba asili ni dawa kubwa sana, inafanya kazi kulingana na utafiti wangu, kwa sababu nimezitumia katika watu mbalimbali na dawa nazozileta nimetumia katika wagonjwa mbalimbali wenye matatizo hayo, na ndio maana naleta vitu ambavyo viko wazi vya kweli, sio vya uongo, kwa sababu nimetibu watu mbalimbali na naleta vitu vya uhakika. Na pia karoti, nikupe siri, inasaidia nguvu za kiume pia ukipendelea kula sana. Na pilipili inachangamsha damu, damu inakuwa vizuri, inatembea katika ndani ya mwili vizuri. Ukiwa unatumia mara kwa mara, unaichemsha katika maji ya moto, unakuwa unakula. Sio yenyewe, unaichemsha kwanza pilipili, unaweka katika maji, alafu ndio unaanza kuitumia katika viungio. Inafanya kazi, nguvu za kiume zikakaa vizuri, ukapata uwezo mzuri wa kufanya kazi. Au ni maajabu yake. Sasa nisikilize vizuri pia, hizo ni baadhi ya pilipili zinavyofanya kazi yake, zinagombanisha, zinavuta wateja, alafu zinapiga mtu mbaya, halafu zinazuia mambo mengi. Lakini nitakuja kuwaletea somo la pilipili, mambo mengi kuhusiana na pilipili, aina gani, inafanyaje kazi, inazuiaje ubaya, ni kinga, inafanyaje ugomvi. Nitawaleteni katika masomo Yafuatayo pia. Endelea kusubscribe channel hii. Na leo nakufundisha mchele. Mchele umeona nimeuleta hapa. Mchele ni kiungo kinachotumiwa sana. Na mchele ukiusomea Surati Kursi sawa sawa au Nyasini, ukiusomea mchele huo mara saba, ukasomea bismillah afu ukasoma hata hiyo au ukausomea dua yoyote ukauchukua kwa manuizi yako vizuri. Alafu kama unafanya biashara zozote unamwaga katika mlango. Ukitaka kufungua biashara yako, mwaga katika mlango wako kwa manuizi, kuita wateja waje katika kazi yako. Na unaweza ukauchanganya wenyewe mchele au ukachanganya pamoja na sukari. Wabilahi wataala, utaanza kuona mafanikio katika kazi yako na utashangaa nini kinacholeta wateja. Na hata kama unafunga kazi yako au nyumbani kwako, unatumia. Pia chumvi sio nzuri, chumvi ni nzuri na pia sio nzuri wakati mwingine. Msipende kuidekea katika nyumba zenu, ina maana nyumbani. Ukidekea katika nyumbani kwenu chumvi mara kwa mara inakuwa inafukuza wageni. Hautakuja kusalimiwa na wageni, hawatakuja nyumbani kwa sababu chumvi inafanya kuondosha wageni kuja katika nyumba. Kwa wale ambao mnachukia wageni, tumia kusafisha chumba katika vyumba vyenu, wageni hawatakuja. Kama mna roho mbaya, basi mkitaka wageni wasije kwenu, nyie safisheni na chumvi zenu hizo za mawe, wageni hawakanyagi hapo. Yaani utakuwa unajiuliza kwa nini sije kusalimiwa. Hiyo ni chumvi. Pia ndugu mtazamaji, mchele huu ni baraka kubwa sana. Ukiutengeneza ukautunza katika kona za nyumba utafurahi, mambo yatakuwa ni mazuri, ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatafurahia. Na pia tunaendelea katika masomo yetu kwa wale watahitaji elimu kama hizi, tiba kama hizi na Mwenyezi Mungu, wale wanataka dua, wanataka tarasimu za maono za kifalume, za kuletewa miujiza, kuonyeshwa madawa katika ndoto, kuoteshwa, kuongea na mitume, basi inshallah unaweza ukanitafuta kwa WhatsApp kule nikakutumia vitu, vipo vingi pale vya bure vya ufalume, kuheshimika hata na maraisi wakubwa, viongozi wakubwa, vitu viko kule WhatsApp. Ukitaka njoo kule nikuonyeshe namna gani unaweza ukatumia hata majini kuwaiti, kutuma sehemu, kusimamia katika kazi, katika mwongozo. Nimejaliwa elimu kubwa sana na Mwenyezi Mungu. Ukitaka njoo WhatsApp kule nikutumie vitu bure bure. Mungu awabariki sana inshallah.